Mtazamaji wa Niyako, tupo na mwenezi wa CCM. Kiongozi, habari yako?
Salama kiongozi, habari ya majukumu?
Salama tusijui nyie.
Salama kabisa, alhamdulillah, kazi inaendelea.
Bana, pole sana kwa majukumu.
Tunashukuru, lakini usinipe pole, nipe hongera sana.
Basi hongera sana.
Asante, nashukuru.
Mwenezi, hii mikutano inakuja kuongeza nini hasa ama kujenga nini katika kuelekea uchaguzi wa wenyekiti wa serikali za mitaa mwezi wa 6?
Tija yake ni kubwa sana ndugu mtangazaji, kama unavyoona umati wa watu uliofurika hapa ni kwa ajili ya kuja kuwasikiliza viongozi wao wa sekretariat ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo imeshusha nini juu ya uchaguzi ulioko mbele yetu.
Hakika.
Kama unavyotambua, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kupitia mikutano hii tunaenda kujiimarisha zaidi, tunaenda kumaliza tofauti zetu za ndani, lakini tunaenda kusisitiza kwamba sasa ndio wakati wa kutoka nje. Tumeshafanya vikao vingi sana ndani na sasa tunatoka nje ili kwenda kuwaeleza wapinzani wetu nini serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi inaweza kutekeleza majukumu yake.
Hapo hapo kwenye wapinzani tu, wananchi wa Goba wamesema kwa 90% mambo ambayo yaliahidiwa hasa kwenye masuala ya zahanati zimejengwa, masuala ya shule madawati yamewekwa, lakini kuna changamoto moja kwa 10% ambayo haijatekelezwa ni barabara. Je, mnawatengenezea mazingira gani wagombea kukamilisha hili swala la barabara, yani miundombinu ya barabara mnawatengenezea, yani mmepanga kutengeneza mazingira gani, yani ili mmejipanga nalo vipi?
Ndugu mtangazaji, kilio cha barabara kimefika na kimesikika, na kilivyosikika maana yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ameshapitisha kupitia mradi wa DMDP, kwa maana zinaenda kutengenezwa barabara takriban kilomita 52 kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Huku Goba barabara nyingi zinaenda kujengwa kwa kiwango cha lami, na jukumu hilo linaanzia tarehe mosi mwezi wa 4. Hivi ninavyokuambia, feasibility study tayari zimeshafanyika, yani kazi inaenda kuwaka moto. Kuanzia mwezi wa 4 barabara zinaenda kupigwa lami za kutosha.
Mipango yenu kuelekea uchaguzi?
Mipango kuelekea uchaguzi ni mingi. Tuna mipango mikakati ambayo inakuwa siri, secret ya ndani ya vikao vyetu, lakini kwa ujumla sisi hatuna masiara. Kwanza tunampongeza rais wetu kwa kuamua na kuutangazia umma ya kwamba uchaguzi anataka uwe wa huru na haki. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumejipanga, tunapokea uchaguzi huu ukawe huru na haki kabisa kwa uwazi, atakayeshinda akatangazwe, kwa sababu hao wenzetu wapinzani wamekuwa watu wenye maneno, kila tunapowashinda wanasema tunawaibia kura. Sasa safari hii upo uwezekano mkubwa uchaguzi huu usisimamiwe na TAMISEMI, utasimamiwa na tume maalumu ya uchaguzi, na itakwenda sisi wana CCM tunaenda kushinda mitaa yote. Kama Goba mitaa yote 9 kama si 8 inaenda kuchukuliwa na Chama cha Mapinduzi kama ambavyo unaona. Hili ndio jeshi la Chama cha Mapinduzi na liko tayari kwa mapambano.
Hakika. Tumetoka Kibamba tukaenda Kwembe tukaja Msigani na sasa tupo Goba. Kituo kinachofuata
Kituo kinachofuata ni Mbezi, na ratiba ya Mbezi ilikuwa kesho, lakini wenzetu wamefikwa na misiba mingi ya viongozi wao.
Mbezi.
Tunaona busara ya kuiahirisha kesho ili ikiwezekana basi Mbezi tuipangie baada ya kituo cha Saranga, yani baada ya Jumatano ndio tutarudi Mbezi.
Bana kiongozi, hongera sana kwa mkutano, lakini niseme tu asante. Bana mtazamaji wa Niyako TV, huyu ni kiongozi katibu mwenezi wa chama cha CCM wilaya. Tumetoka kuzungumza mambo mawili matatu kuhusiana na mikutano yao, inataka nini, inazungumza nini. Nikusihi tu endelee kutufuatilia kupitia akaunti zetu za Instagram, Facebook na YouTube kama Niyako TV. Asante.